Na mtazamaji, umetambua kwa kuna Hollywood, Bollywood, Nollywood, Kenyawood, Swahiliwood na sasa tuna Vollywood.
Naam.
Yaani Vollywood ikimaanisha kuwa mazao haya ya vipindi yanatokea kule Voi kama sijakosea. Na leo nina wageni wangu pia wametokea maeneo hayo ya Voi ambapo tuko na Donald hapa na Solomon. Wanawakilisha kikundi kinachofahamika kama Wafuasi.
Naam.
Karibuni sana.
Asante sana sana.
Tukianza na wewe Solomon, kikundi hichi yani kimeanza lini na labda mikakati yenyewe yenu ni ipi mpaka mkaona wachana sisi tuwe na Vollywood?
Kikundi chetu cha Wafuasi Theatre Group kilianza mwaka wa 2009 na mojawapo ya vitu vilivyochangia kuanzishwa kwa kikundi hiki ni kuwa tulikuwa na ule mshawasha wa kutaka kuhamasisha jamii hususan masuala ya ukimwi, maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi sawia na matumizi ya mihadarati. So tukaona ni vizuri kama vijana tukusanyike pamoja tuanze kufanya drama kwa shule za msingi, kwa makanisa, na tulipoanza ule mradi tukaona ni vizuri tusajili kikundi chetu, tukakisajili sasa kama Wafuasi Theatre Group. Kisha tulipoendelea tukapata ushauri kutoka kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia mambo yetu, wakatuambia ni vizuri tuanze kufanya movies. Sasa tukaona kuna Nollywood kama vile ulitangulia kusema, kuna Bollywood. Tukauliza sisi tutaanzisha production yetu kama nini? So tukaonelea ni vizuri tuanze Vollywood ambao ni ya Voi, na ndo tumekuwa tukirekodi. Saa hii tumerekodi filamu 8 chini ya Vollywood Productions.
Labda katika zile filamu ambazo zimerekodiwa, maswala hasa ambayo yanaangaziwa katika zile filamu, kwa sababu tumeona mmesema mmekuwa mkifanya uigizaji yani mdogo mdogo katika makanisa, labda shule na mengineyo, lakini sasa maswala mnayoangazia sana katika zile filamu zenu ni yapi kwako Dola?
Naam. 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 Sisi sana sana huwa tunaangazia masuala yenye yatajenga jamii kwa ujumla, na tukizingatia engine labda tukienda kama haswa kama shuleni, tunazingatia yani zile filamu tutakazotoa zinatizamwa na kila mtu katika jamii. Kuna watoto, kuna nani. Sasa kuna zile zinaelimisha watoto tuseme, ama waliomaliza shule vijana kujiunga labda na mambo na mihadarati na labda ukahaba kwa wasichana vile. Hiyo huwa tunafundisha mambo kama hayo, masuala mengi huwa tunafundisha. Na pia kuna zile jamii, mambo mengi huwa yanafanyika katika jamii na hayaangaziwi sana, huwa yanafichika, unaona. Sasa sisi huwa pia tunaweka wazi katika.
Swala kama gani labda ukisema mnaweka wazi?
Naam, kuna vile unaweza pata ulawiti wa wasichana katika jamii, unapata msichana labda amelawitiwa na baba, lakini sasa kulingana na ile sasa ile aibu yeye mwenyewe anaogopa kusema, inabaki tu ndani kwa nyumba, unaona, inafichika. So unaona katika hiyo nio tunapata tunaangazia hiyo kitu ambapo tunaeleza mtu ukipata na shida kama hiyo unaweza jitambulisha vipi ama jamii inaweza jua vipi na ukasaidika.
Na labda katika mkiendelea kufanya zile filamu zenu, baadaye soko lake linako vipi
Soko si nzuri vile, lakini tunashukuru sababu kwa sasa tunaweza kujikimu tu, kukimu kuweza kutoa kanda inayofuatia, na pia tunakimu kukodisha zile mashini za kutengeza filamu, sababu kufikia sasa bado hatujanunua zile mashini zote ambazo zinahitajika katika utengenezaji, lakini tukitoa kanda moja tunauza kwa runinga kulingana na makubaliano, kama vile tumekuwa tukishirikiana Radio Africa. So tukitengeza ile filamu tunawapea zile hela wanazotupatia, tunakodisha mashini, labda tunagharamikia mambo mengine, na pia tumekuwa tukinufaika na Uwezo Fund ambao ni pesa ya uwezo imetolewa na serikali, imekuwa ikitusaidia kwa upande wa mikopo.
kwa serikali?
Tunachukua, tunatengeza kanda, kisha tunalipa polepole. Kwa hivyo hivyo ndo tumekuwa tukijikimu.
Na kando na kuwa labda munauza zile kanda kwa mashirika makubwa makubwa kama kampuni kubwa kubwa kama vile ulivyotaja stesheni na nini, wale walengwa haswa ni jamii, sijui na wao katika soko mmewaangazia vipi yani?
Naam. Naam. Ndio. Naam, sasa sisi katika ukiangalia soko letu kubwa ni Voi kwa sababu ndio tunajulikana sana. Na ukipata pale Voi Town na maeneo mengine kama Mwatate, Wundanyi, Taveta, watu kuna na ile tunaweza sema studio ama duka la kuuza mafilamu, manyimbo ambayo sisi tumelizingatia kama kikundi. Ukipata kama Mwatate ama Taveta, sisi katika ile Kumarket product zetu, tunahimiza wale wa customers wetu, kama uko Mwatate wazapata filamu zetu mahali fulani. So yani ndio izidi kufikia mpaka kule vijijini.
Labda na kanda inakuja kwa pesa ngapi?
Naam, kwa sasa hivi natoka na shilingi 200 kanda moja.
Nakala moja.
Naam.
Shilingi 200.
Naam.
Naam. Na tumeona watu wengi labda wamekuwa katika ulingo huo, yani wa usanii, ila wameshindwa kuiendeleza kwa muda mrefu.
Ndio.
Ni nini haswa labda nyinyi ambacho kimeweza kuwaweka kuanzia mwaka 2009 mpaka kufikia sasa 2015? Kitu gani tofauti ambacho labda tunaweza sema mmekuwa mkikifanya ambacho kimewaendeleza kuanzia miaka hiyo mpaka leo?
Kwanza naweza sema ni nidhamu, sababu mara nyingi vijana wanapoungana pamoja kwa muda mfupi wanaweza tengana, kila mtu akaenda shughuli zake, lakini sisi tumekuwa na ile nidhamu ya kuheshimu kila mmoja, maoni yake, mchango wake, na hilo kwa kiasi kikubwa limetuweka pamoja. Kisha jingine ambalo naweza sema ni kutokuwa na tamaa, sababu sote tumeungana kama kitu kinachokuwa pamoja. Hakuna ile matarajio ya da, nikifanya movie moja nitapewa kama pesa yangu niende zangu. So unataka ile filamu itengeneze, uiuze, izalishe pesa ya kutengeza nyingine, na kutokana na hilo mnaendelea kukua pamoja na kwa polepole. Kwa hivyo tuna matazamo ya mbele, si kitu ambacho tunataka kufanya leo kesho tuachane. Tunataka tu grow, tutengeneze ile Vollywood ikuje kwa production kubwa ambayo inatengeza filamu kubwa kubwa zinazokwenda ulimwengu mzima. So hilo naweza sema kwamba limetuweka pamoja.
Naam, kuchangia labda.
Kando na nidhamu labda ni kitu gani chengine ambacho labda pia kimeweka pamoja? Kwa sababu nikifikiria ni mawazo yangu yani, kwa katika kikundi chenu sio wote wanatoka sehemu moja, labda Voi, wengine wanatoka maeneo mbalimbali na majukumu pia yanakuwa na uwezo tofauti.
Naam. Ndio.
Kuna wale ambao labda leo amekuwa hana mke, kesho akapata mke, akapata na watoto, akapata na kazi nyingine, inambidi labda aondoke. Sijui masuala kama hayo labda mwashughulikia vipi?
Naam, sasa vile nilikuwa nimesema na nitakusupport huyu kidogo katika zile pointi zake na pia ni kujibu katika ile swali lako. Sisi tumepata, tunasema katika hizo miaka 6 tumevumiliana, ni watu tumepata tumevumiliana mpaka wenye wako hadi saizi ni watu wako na uvumilivu. Unaweza pata wengine tulipata lakini wakaondoka, lakini kufikia sasa naweza sema ni watu wenye ni actor mzuri ama actress mzuri, lakini pia anaangalia ile long term benefit. Unaona, kitambo tulikuwa tunapata wale mtu labda anataka kumlipe tu aondoke.
Apate umaarufu na maisha yaendelee.
Lakini sasa siku hizi ni kama tumepata wale wavumilivu wako strong na pia wanaangalia future. Na kujibu kuhusu swala la watu kutoka mbalimbali, naam, huwa pia ni changamoto, lakini sasa pia nao vile nimesema ni wale watu wavumilivu. Wengine hata tunaweza pata amejitolea, labda safari ya kurudi ndo tunaweza kikundi kinaweza amua acha tumlipie huyu labda fare ama nini, lakini vile nimesema ni watu wavumilivu kufikia sasa tumepata ambao wako wanaangalia long term benefit.
Na kwa sasa labda idadi yenu, yani kama kikundi, mnachukua usajili upya ama labda mna idadi maalum ambayo mmeiweka katika Wafuasi Theatre Group?
Tuna idadi maalum ambao kwa sasa imefikia. Tuko na wanachama 35 na usajili ulikuwa unaendelea mwezi uliopita, lakini kwa sasa tushausimamisha hadi wakati mwingine ambao tutakubalia wanachama wapya kuingia. Lakini tukiwa na wale wanachama 35 tumewagawanya. Kuna watu ambao kikosi kile kikubwa kiko Voi ambapo si hufanya mazoezi ya kila wakati, lakini wengine wanachama wengine wapo Mombasa ambao wanafanya kazi huku, wana kikundi, wana kama branch ambao wanafanya hapa. Kuna wengine wako Nairobi na kuna wengine wako Eldoret. So tukitaka kufanya project ya pamoja ndo wanakuja, tunafanya tuseme zoezi ya wiki moja, kisha tunaanza filming.
Kwa hivyo kwa sasa idadi ni 35.
35.
Na iwapo mnataka kupunguza ama kuongeza ndo tunatumia
Katiba ipo ambayo imepeana mikakati ya ni kivipi tunaweza punguza watu na ni kivipi tunaweza ongeza wanachama wengine, ambao kwa sasa ni kwamba jambo la kwanza uwe na msukumo wa kutaka kufanya jambo ama kudevelop talent yako, because slogan yetu tunasema nurturing the unexploited talents, yani zile talanta ambazo hakuna mtu ameziangazia na unahisi kwamba una kipaji, so tunakuita, tunakuza kile kipaji.
ambayo ni ipi kwa sasa?
Alafu kuna yale masharti ya kuingia, kuna usajili, kuna hela ambazo tunatoza mtu kwa usajili na mambo mengine kama hayo. Na upande wa kutoa wanachama, Iwapo utakosa nidhamu ambayo ndo kigezo kikuu cha kile kikundi, basi unaweza ondolewa kwa mujibu wa katiba yetu, tukakutoa kwa kikundi chetu.
Naam. Ni wazi kuwa kikundi kama hichi kimejiwekea ni nidhamu, na kama tulivyoona ni kuwa nidhamu ndio kitu muhimu haswa katika kuona kuwa uendelevu wa kikundi na maendeleo yanayopatikana haswa katika kuimarisha vipaji vya kila mtu. Ni shukrani sana tumetoa kutoka kwetu Pwani TV kwa kutenga muda wenu kuja kufika katika studio zetu.
Ndio.
Asante sana.
Shukrani sana pia tunashukuru.
Naam. Na mtazamaji, nadhani umeyasikia yale yote yaliyozungumzwa na vijana wetu, na ni changamoto kwako wewe ambaye uko hapo nyumbani ukidhania kuwa labda ni lazima upate kazi katika maofisi, ila pia unaomba vipaji naweza kupa ajira. Kutoka kwetu Pwani TV hatuna la ziada. Nimekuwa wako Hajj Ramadhan.